Ni saa 5 na sasa hakuna biashara, hakuna kazi. Tunaomba hivi, banks mmepatia watu maroon, kabla ya ukimbilia kuchota mtu, tafadhali muite msikizane, sababu hii economy si mzuri, si mzuri. Tafadhali mabibi, mabibi, ukiona mzee akikuja akinuka mzee, tafadhali kanyangia, kanyangia, wacha kushinda ukiitana majina. Huyu mzee bank iko on the neck. Wafanyakazi saa hii ni mwisho wa mwezi, hata hajamaliza kulipa, hajalipa nyumba, suppliers hajawalipa, vitu bado ziko kwa store, installment ya loan na rent bado hajalipa, na unaona kunaelekea tarehe zenye tuko nazo. Usiseme ni bibi mwingine ako naye, hako kwa kitu saa hii akawezi amka. Ukiona tukifanya hii mchana sio mchezo. Serikali tunajua mko na pesa, tafadhali tunaomba aje serikali kodolea watu macho. Wale watu wote wanaiba pesa wanaenda kuficha nchi za ng'ambo. Sasa kuna kosa cash flow, kuna kosa circulation, hiyo ndio shida. Tafadhali hata kama mtu ameiba pesa, sababu sasa watu wanaiba sana, tafadhali invest back hapa ndivyo kuweze kuwa na cash flow. Ni ukweli hatujasema kuiba ni vizuri, lakini kuko na kuiba kwingine afadhali. Ukiiba unafungua kiwanda, vijana wanaanza kufanya kazi, pesa inakuwa circulated. Lakini sasa ukiiba pesa yenye iko kwa economy unaenda kuidump ng'ambo pahali kwenye haisaidii huyo mtu. That is why tunalala hapa tunasinzia mchana, sababu hakuna mtu wa kuuzia kitu. Ukiona mtu kama mimi ndiye huyu na hii kitu mchana, si mchezo. So tunaomba hivi, na mimi maombi yangu ni bibi, tafadhali turuhusini na mjue ile mambo yenye tunapitia. We bwana, kama bibi yako anafanya kazi, akikuja akisema amechoka, wacha kumwambia ako na mtu. Hii economy hey, imempandilia vibaya sana. Kuko na hii na nini naye banks, tafadhali tupatieni muda, tafadhali, tafadhali tupatieni muda. Hii economy ni mbaya. Wenye mnaiba sasa, tumekubali watu waibe, lakini ukiiba wacha kupeleka pesa ng'ambo. Tafadhali pesa invest hapa hapa. Serikali, ukipata mtu anapeleka ng'ambo, huyo shika umweke ndani, sababu tunajua serikali yetu tukufu haiwezi kubali wizi, haiwezi kubali wizi. Hapana, tafadhali serikali encourage watu kuinvest back in their country, sababu kwenye wanaenda kujenga economy ya kwingine, sisi hapa wanatuacha karash karash. Mimi sina mengi. Na wewe ukikutana na mimi wacha kuongea mambo yangu ati nimekuwa useless, ati siku hizi nakunywa mchana. Ni vyenye mambo yangu imekaa. Asante.